Relax Yammi, usilie, damu isitoke hapo. Relax. Yammi pole, usilie ili usisweat, usilie.
Wacha tumsomee pia. Wacha tumsomee pia.
Pole pole pole.
Na mnajua nini haswa ambacho kimeweza kumpata msanii wa Nandy Yammi huko nchini Kenya katika show yake ambayo alitakiwa kuweza kuifanya usiku wa jana, na hatimaye kujikuta akiangukia maumivu kuweza kulia baada tu ya kuweza kupatwa na matatizo makubwa jana hiyo usiku. Kama unavyoona hapa, damu zilikuwa zikimtoka puani zikimiminika kama maji na kushindwa kujizuia, kushindwa kufanya show jana hiyo usiku huko Lamu nchini Kenya. Jana kulikuwa kuna tamasha kubwa la Lamu Culture Festival ambalo liliweza kufanyika siku ya jana huko Kenya, na msanii pekee ambaye aliweza kupata mwaliko kwenda kutoa burudani, kwenda kufanya show alikuwa ni Yammi, msanii wa Nandy kutokea katika lebo ya The African Princess, na jana ilikuwa ndio kilele cha tamasha hilo la Lamu Festival. So bana, hatimaye jana usiku huo tuliweza kuona klipu mbalimbali zikitrendi katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha msanii Yammi akiwa analia kwelikweli, kama ulivyoona hapo katika video niliyokuwekea mwanzoni. Alikuwa akilia sana huku akitokwa na damu puani zikimiminika kama maji, kitendo ambacho kilimfanya Yammi akose raha na kushindwa kuendelea kufanya show yake hiyo katika tamasha hilo la Lamu Culture Festival huko nchini Kenya. Na hapa Yammi kama alivyoandika na nukuu, mitihani kila mara mpaka unaweza uliza Mungu why me? Kabla ya show yangu hapa Lamu nimeishiwa kupata matatizo. Alhamdulillah, yote ni mitihani ya Mungu na hakika yeye shahidi wa yote yanayonitokea. Kila baada ya dhiki ni faraja, alhamdulillah. Haya ni maumivu makali, maumivu mazito ambayo jana Yammi aliweza kuyapitia kabla ya show yake huko Lamu, kuweza kupatwa na matatizo makubwa ya kutokwa na damu puani kumiminika kama maji, kitendo ambacho kiliwafanya tuwashangae kile ambacho kiliweza kumpata Yammi jana hiyo usiku na kuweza kupewa huduma ya kwanza haraka sana kwa ajili ya kuweza kumweka sawa. Yammi alikuwa akilia kwelikweli, kama umeweza kuitazama hiyo video mwanzoni, alikuwa akilia sana huku damu zikimtoka puani na kuweza kushindwa kufanya show yake hiyo kwa muda huo kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa akiyapitia back in the stage, wakati akijiandaa kupanda stejini kwenda kutoa burudani kwa mashabiki zake huko nchini Kenya katika tamasha hilo la Lamu Culture Festival ambalo jana ndio ilikuwa kilele likifanyika tarehe 30, na Yammi ndio alikuwa msanii wa pekee kabisa ambaye aliweza kupata mwaliko kutokea hapa Tanzania kuelekea huko nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwa mashabiki zake, na jana akaweza kupatwa na matatizo haya makubwa ya kuanza kutokwa na damu. Sijui ni nini hapa ambacho kiliweza kumkuta. Yote hayo ni matatizo ambayo yameendelea kumfesi Yammi, ila ameweza kumshukuru Mungu wake kwa sababu ndiyo moja ya hatua ya mafanikio, kutokata tamaa. Changamoto ni nyingi sana. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza siku ya jana. Yammi ameweza kupata matatizo makubwa, msanii wa Nandy kukutwa na sakata hili kubwa huko nchini Kenya. Kabla ya kuanza show alianza kutokwa na damu puani na kuweza kusababisha maumivu makali, huku akilia kuweza kuwapa watu wasiwasi kutokana na jinsi Yammi alivyokuwa akiogopa damu ambazo zilikuwa zikimiminika kama maji katika pua yake na kuweza kuzua taharuki, kuweza kutrend kwa video ambayo iliweza kumuonyesha akiwa akipatiwa matibabu baada tu ya kuweza kuonekana akiwa katika hali mbaya na kuweza kupewa huduma ya kwanza kabla ya kuelekea katika show yake hiyo ambayo aliweza kuifanya huko nchini Kenya katika tamasha kubwa la Lamu Culture Festival ambalo jana ndio liliweza kufanyika. Jana hiyo Yammi ameweza kutumbuiza, lakini kwa mbinde kwelikweli kutokana na sakata kubwa aliweza kumpata kabla ya show yake hiyo kwenda kutoa burudani kwa mashabiki zake. Pole sana Yammi kwa yale ambayo yameweza kukupata siku ya jana.
Usikate tamaa kwa sababu kila kwenye mafanikio changamoto ziko nyingi. Cha msingi ni kuweza kumuomba Mungu, kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo umekuwa ukilifanya. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata matukio mbalimbali ambayo yanajiri huku katika mitandao ya kijamii. Asante sana.